Tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja wakati huu mbele yako katika mahojiano haya. Basi nakuomba tuongoze, uwe na sisi, ushushie Roho Mtakatifu tuweze kufanikiwa katika haya tunayoendea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante. Hiki ni kipindi maalum kabisa cha kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Hii leo kikujia kutoka katika parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, Mavurunza, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tumeweka kambi hapa ili kukujulisha mengi kumhusu baba ambaye ndiye mgeni wetu katika kipindi hiki cha leo, naye si mwingine ni askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padre Stefano Musomba. Na kujua mengi kumuhusu yeye, ungana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tuwe sote mpaka mwisho. Na kama nilivyokujuza, tuko na mgeni wetu wa siku hii ya leo, tukitaka kufahamu machache kati ya mengi kumuhusu yeye na hasa utume wake. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba.
Awali yote nikupongeze kwa uteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na naamini utume huo ni kati ya utume ambao unao katika maisha yako ya kama kuhani. Labda kwa faida ya mtazamaji wetu, tupende kufahamu kidogo machache kuhusu maisha yako ya familia na baadaye utume. Tukianzia kwenye familia, labda tuanzie kwenye historia yako ya kuzaliwa, familia, wazazi, ndugu na hata sehemu ambako ulizaliwa.
Asante sana mtangazaji. Mimi nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1969 katika kijiji cha Malonji, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Wazazi wangu ni baba Lameki Musomba na mama Maria Kandonga. Kwa ufupi.
Na labda sasa tuangalie pia kuzaliwa kwa maana ya kiroho, sakramenti ya ubatizo uliipata huko huko ama safari yako ya maisha ya kiroho yalianzia wapi?
Safari yangu ya kiroho hasa katika ubatizo ni tofauti kidogo, kwa sababu mimi nimeanza nikiwa mtu mzima, kwa hiyo nilifuata katekumeni. Kwa hiyo niliweza kufuata mafundisho kutoka mwaka 1984 mpaka 1986 niliweza kubatizwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huo 1986 katika parokia ya Vwawa. Namkumbuka paroko aliyenibatiza ni kutoka katika shirika la misionari wa Afrika, anaitwa Padre Rafael Rojo, ndiye aliyenibatiza. Baada ya ubatizo mwaka ule, kawaida jimbo la Mbeya walikuwa na mzunguko wa kipaimara. Basi wakati nabatizwa nilipata bahati mwaka huo huo nikapata kipaimara. Kwa hiyo nimebatizwa tarehe 28 mwezi wa 6, tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huo huo 1986 nikaweza kupata kipaimara, na askofu aliyenipa ni Askofu James Sangu wa jimbo la Mbeya wakati huo.
Pengine una historia tofauti kidogo, kwamba sasa ni askofu msaidizi mteule, lakini historia yako ya maisha yako ya makuzi umetueleza kwamba ulikuwa mkatekumeni, ulibatizwa kama baada ya kuwa mkatekumeni. Labda kama itakupendeza, unaweza kutushirikisha hiyo historia ya kutoka kuzaliwa mpaka kuwa mkatekumeni baadaye kubatizwa, ni kwa sababu ya mambo ya kifamilia ama uliwiwa tu kuingia katika Ukristo?
Kwanza katika familia yetu wazazi wetu hawakuwa Wakristo wote. Mama yangu alikuwa ni dhehebu la inaitwa Lasi Church. Ni madhehebu ambayo yametoka Malawi na Zambia pale. Alafu baba alikuwa hasali kabisa. Lakini baada ya muda niliamua tu mimi mwenyewe. Kasema ningependa niwe Mkatoliki. Na hasa kwa sababu nilikuwa nasoma shule ya msingi, nilikuwa namuona huyu paroko huyu Padre Rafael Rojo kila mara akija kuadhimisha misa kule Shuleni, maanake Wakatoliki hawakuwa na kigango na kanisa. Kwa hiyo walikuwa nasali kwenye darasa. Kwa hiyo nilikuwa nikimuona anaongea kwanza na wanafunzi, alafu baadaye anaongoza misa ile kwa wale Wakatoliki. Alafu anaondoka. Sio kwamba nilikuwa nahudhuria ile misa, hapana. Lakini kwa kumuona tu baadaye nikavutiwa na Ukatoliki. Sasa sikufahamu kama unapoenda Ukatoliki inabidi uende tu. Sasa mimi niliandika barua ya maombi kabisa. Naomba kujiunga na kanisa. Basi nilipopeleka barua ile wakaniambia niende tu. Kwa nilipoanza nikaenda nikaanza nikawauliza nifanye nini ili niweze kubatizwa. Akasema kwanza jifunze sala zote ushike, na ukishazishika sala zote utaweza kubatizwa. Nilishika kwa hata mwezi hakuisha, nilikuwa nimeshika zote. Lakini wakasema bado kigezo kumbe ni miaka. Wakati huo White Fathers hawa missionary wa Afrika walikuwa na utaratibu huu, si chini ya miaka 2.5 ndio unaweza kubatizwa.
Na pengine katika familia au kukutana na changamoto za labda kuzuiwa kwamba hapana, usiende huko na vitu kama hivyo.
Kawaida unaenda kwa baba. Nimeenda kwa baba nikamuomba baba, mimi nataka nianze kusali. Alichoniambia alisema tu usiwe mlokole. Lakini niliposema mimi nataka kwenda Katoliki, akasema nenda tu, ruhusa. Kwa hiyo nikaenda. Na siku hiyo wakati naenda Katoliki na kaka yangu mkubwa mmoja, na yeye alikuwa anaenda Moravia. Kwa hiyo tunatofautiana kwa mtindo huu. Ukiangalia familia yangu utakuta mimi Mkatoliki peke yangu mpaka sasa. Nilifanikiwa kumvuta walau kaka yangu niliyemfuata mpaka akafunga ndoa, lakini saizi alifariki. Lakini toka hapo mpaka leo niko peke yangu Mkatoliki katika familia ya baba na mama.
Ni mipango yake Mwenyezi Mungu hiyo. Na labda sasa tuangazie safari yako ya kimasomo kuanzia shule ya msingi pengine sekondari kabla ya kujiunga na seminari kuu.
Mimi nimesoma shule ya msingi Malonji. Nilianza mwaka 1979 darasa la kwanza. Nimekuja kuhitimu darasa la saba mwaka 1985. Na wakati nahitimu, kumbuka nilikuwa sijabatizwa bado. Nilibatizwa 86. Kwa hiyo baada ya hapo niliweza kusubiria pale nikabatizwa. Baada ya ubatizo ndio nikatuma maombi kwenye shirika la Mtakatifu Agustino. Nilituma shirika la Mtakatifu Agustino, nikatuma vile vile shirika la Don Bosco. Lakini shirika la Mtakatifu Agustino akanijibu mapema, na baadaye Don Bosco nao akajibu. Paroko akasema sasa uende Don Bosco, nikasema hapana, mimi napenda niende Agustinia. Kwa hiyo aliponiruhusu yule paroko aliondoka, akaja paroko mwingine ndio akaweza kujaza zile fomu zangu na kuidhinisha na kuzituma kwenda shirikani. Na baadaye sikuchukua muda nikaitwa tayari kwa ajili ya kuelekea shirikani.
Na mara baada ya kuanza maisha
Kwa hiyo ni manake kwenda shirikani nimeenda 1987 mwishoni mwezi wa 12.
sawa. Na maisha baada ya hapo,
Na wakati huo maanake sisi pale tulikuwa tunapokea wanasema pre-form 1. Kwa hiyo naanza na pre-form 1 87 hiyo mwezi wa ngapi? Na walikuwa wanasema lazima ufuate kama mafundisho ya waspiranti, alafu baadaye ukandidati ndio uende sasa form 1. Kwa hiyo kama ni form 1 nimeanza 1989 katika seminari ndogo ya Maua ya ndugu wa Kapuchini. Kwa pale Maua nimesoma miaka yote 6, na nilikuwa nimefahamiana sana na Kapuchini hawa. Nilitumwa lakini kama Mwagustiniani kwenda kule, lakini kutokana na vile vile na maisha tuliyoishi hivi niliwafahamu Waagustiniani na maana wa Kapuchini, na vile vile na wao wakanifahamu mimi, na ndio maana hata nikienda kwa Kapuchini Tunafahamiana kama niko nyumbani tu. Kwa hiyo nimesoma pale kutoka 1989 mpaka mwaka 1995 ndio nikahitimu form 6 Maua Seminari.
Na mara baada ya kuhitimu, pengine labda ulirejea tena shirikani au ilikuwa ni moja kwa moja mpaka seminari kuu
Baada ya kuhitimu, mara nyingi kwa sababu ya utawa sisi kila mara tuliweza kuripoti shirikani. Kwa hiyo kwa mfano kila mara uende mwezi wa 12, alafu baada ya siku kadhaa urudi. Lakini baada ya kumaliza form 6 nilienda tena shirikani kwanza. Alafu baada ya kufika kule shirikani tulikaa muda mfupi, basi tukaanza masomo ya philosophy pale Morogoro mwaka 1995. Kwa hiyo nimemaliza 95 hiyo na kuanza philosophy mwaka huu huu. Tena kabla hata matokeo hayajafika ya form 6. Yamenikuta tayari nimeshaanza masomo
Jordan?
Jordan.
Na mara baada ya masomo ya falsafa,
Baada ya masomo ya falsafa nimehitimu shahada ya kwanza mwaka 1998 ya philosophy. Alafu baada ya hapo nimeenda unovisi. Sisi ni kipindi maalum ambacho ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kulifahamu shirika vile vile na maisha ya utawa, na baadaye unafunga nadhiri za kwanza. Kwa hiyo nimefanyia unovisi Ufilipino, Philippines. Kwa mwaka 1998 nimemaliza 1999. Kwa hiyo nimefunga nadhiri za kwanza tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999 Manila, Philippines. Baada ya hapo nimerudi tena Jordan kwa ajili ya philosophy, theology, ambapo sasa nilikuwa tena na miaka 4 ya theology, ambapo sasa na kadiri unavyoenda na hatua zinavyokwenda basi unafuata hatua hizo hizo vile vile. Kwa hiyo baada ya kufunga nadhiri za kwanza kule, nimeenda pale kwa theology, kila mwaka ilibidi nirudie nadhiri. Kila mwaka ilibidi nirudie nadhiri. Nilipofika mwaka wa 3 theology, nikaomba sasa rasmi sasa niweze kufunga nadhiri za daima. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2002 nilipofunga nadhiri za daima, na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huo 2002 nikapata ushemasi, daraja la ushemasi pale pale Morogoro Jordan.
ukimkumbuka leo kupatia daraja la ushemasi.
Aliyenipatia daraja ya ushemasi ni Askofu Yakobo Koda wa jimbo la Same wakati huo.
Sawa sawa.
Yeye alinipatia
Na labda tuangazie pia daraja la upadre.
daraja la upadri. Nimepata tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2003 kule Songea, jimbo kuu la Songea, katika parokia ya Mtakatifu Mikaeli Mahanje. Aliyenipadirisha ni Askofu Mkuu Norbert Mtega. Ndiye aliyenipadrisha pale Mahanje.
Ilikuwa ni kwa sababu ya shirika, kwa sababu nyumbani umetuambia ni Mbeya na masomo Morogoro, na sasa upadri tunasikia tena Songea.
Ndio.
Ni kwa sababu ya mambo ya kishirika zaidi ama ulichagua mwenyewe?
Kawaida sisi ni shirika linapanga. Linapanga kwamba sasa mwaka huu padirisho utafanyika sehemu fulani. Mwaka huu wakisema wengine wamebahatika, wameambiwa waweze kupadilishwa nyumbani, lakini mimi nipadilishwa shirikani. Kwa hiyo ni kwenye parokia ambayo inaongozwa na Agustiniani. Sasa wakapanga kwamba tutafanyia pale.
Na mara baada ya kupewa hiyo daraja takatifu ya upadri, naamini kabla ya kuteuliwa kwako kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, umekuwa ukifanya utume sehemu mbalimbali. Labda utuelezee sehemu chache ambazo uliweza kutoa huduma kama kuhani na kwa namna yote nyingine.
Ndio. Kwanza kabisa nilipopata upadri hiyo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2003, parokia yangu ya kwanza kupangiwa kama paroko msaidizi ni Mavurunza hii. Kwa hiyo nilikaa hapa mwaka mmoja. Baadaye nikabidi niende kusoma Roma. Nilienda kusoma Roma katika chuo cha nitasema mababa wa kanisa, Augustinianum. Nimesoma pale, nimerudi 2008.
Baada ya digrii ya wanasema ni uzamili,
Shahada.
uzamili maana si ni kama masters si. Kwa hiyo baada ya hapo nimepangiwa kuwa mlezi katika nyumba yetu ya malezi pale Morogoro. Kwa hiyo pale nimelea mwaka mmoja, baadaye tena wamenirudisha tena Dar es Salaam. Huku Dar es Salaam walinileta kwa ajili ya kuanzisha parokia ya Mtakatifu Agustino Temboni. Kwa hiyo pale nikawa sasa nifanye nini? Wakati huo nafundisha Jordan. Wakati natoka kule nilikuwa nafundisha, lakini nakuja huko bado sijaacha. Kwa hiyo nilikuwa natoka Dar es Salaam naenda kufundisha Jordan. Wananipangia vipindi vyangu walau viwe muda ambao naweza nikamaliza alafu nikarudi.
Na labda nikukatishe kidogo, masomo ambayo ulikuwa ukiyafundisha pale Jordan.
Nilikuwa nafundisha kwanza, nianza na masomo ya mababa wa kanisa, patrology. Baada ya hapo walimu wa historia ya kanisa wote waliondoka, nikapewa chair ya kufundisha historia ya kanisa chuo chote
Kwa hiyo ulivyorudi Dar es Salaam, ulivyoletwa Dar es Salaam, maana sasa ukawa na kazi mbili, kukaa parokiani na kwenda kuhudumia pia Jordan.
na kule. Ndio maana hata wakati fulani unapoanza kusahisha mitihani natoka nayo kule nafika huku, wakati fulani unaingia ofisini hujafanya chochote, lakini basi usiku tena inabidi uweze kufidia. Kwa hiyo yote haya nilijitahidi nikaweza kuyafanya. Kwa hiyo mwisho nimemaliza ni kama 2014 15 ndio nimeweza kuacha sasa rasmi kutofundisha pale Jordan.
Na mara baada ya kuacha kufundisha Jordan, bado uliendelea kusalia Temboni ama ndio safari yako kuja Mavurunza ilianzia
2015 tena kutoka Temboni nikapangiwa tena Mavurunza kwanza kama paroko msaidizi sasa, kutoka paroko msaidizi. Kwa sababu kule nimekaa miaka 6 kama paroko.
kama paroko?
Akaja hapa akawa paroko msaidizi. Baadaye nilikaa kutoka 2015 mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Nikapelekwa parokia ya Mtakatifu Ambrosi Tembo na Tagaste. Kule nikakaa muda wa miezi 10 tu. Nikapangiwa tena Morogoro kulea. Kwa nimelea tena Morogoro karibu miaka 2.5, ndio nikarudishwa sasa hapa 2019. Karudishwa Dar es Salaam Mavurunza. Kwa nilipokuja Mavurunza hapa ndio mpaka leo nilivyo
Na ulikuja kama paroko.
kama paroko.
Kwa hiyo kutoka 2019 mpaka sasa, kabla ya uteuzi ulikuwa kama paroko hapa Mavurunza.
Kama paroko wa Mavurunza.
Labda kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki maalum kabisa kutoka hapa Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tungependa kupata simulizi ya uteuzi wako jinsi ulivyokuwa, simulizi halisi ya jinsi ilivyokuwa mpaka unapokea uteuzi na namna ambavyo uliupokea na mpaka sasa unaposubiria kusimikwa.
Kusimulia kwamba ilikuwaje sisi siwezi nikajua, lakini ninachofahamu niliitwa na balozi wa Papa na kuweza kutaarifiwa juu ya swala hili, na baada ya hapo na majadiliano kuongea, mwisho wakati na sisi sasa tuna nadhiri za utii pamoja na nadhiri pamoja na yote tena viapo vingine, kwa ibidi kutii. Kwa hiyo baada ya kutii nikapokea uteuzi huo, na hivi tarehe 7 mwezi wa 7 ikatangazwa rasmi kwamba sasa umeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Nilikuweje? Ni kitu ambacho nasema kwamba Waingereza wanasema ni exciting. Ni kitu ambacho sikutegemea katika maisha yangu yote, na hata kama ni utani tulikuwa tunataniana, hatukutaniana kuhusu askofu, wanatania zaidi kuwa shirika, sio uaskofu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nasema ni exciting, yani maana yake kimesisimua, na hata wakati amenitaarifu kwa hiyo ilibidi uhangaike nacho sana Lakini mwisho wa wakati ndio ukweli wenyewe.
Katika maisha yetu ya kila siku kama wanadamu, katika mambo mbalimbali, labda iwe katika sakramenti, iwe ni ndoa au padri, basi ikiwa katika kazi, huwa tuna watu ambao tunawaita role models, watu ambao wanakuvutia katika kulifanya jambo lile ambalo unalifanya wakati husika. Katika wito wako kama padri, kwanza kama padri, unadhani kabla wakati unaingia kipindi uko seminari kuu labda uko seminari ndogo, wakati unautamani wito wa upadri, yuko mmoja ambaye alikushawishi na kuvutiwa naye na akawa sababu ya wewe kujiongea katika wito wa upadri?
Nikianza kwanza nyumbani, ni kama nilivyomtaja huyo paroko wangu huyo Padre Rafael Rojo wa Mfaransa yule, namna alivyokuwa anafundisha, anavyotuelezea na anavyosali, alikuwa ananivutia sana. Lakini vile vile kama nilivyokuambia, nimesoma Maua Seminari. Kule Maua Seminari mwalimu wangu mmoja ambaye ni askofu mkuu saa hizi, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, nilikuwa nikisikiliza navyo mpaka leo, tuni zake nyingi ambazo aliimba mpaka leo nimezishika. Kwa hiyo nilikuwa naona nikifika nikiwa kama padre, hii tuni ndio nifuate, niwe kama yeye. Alafu alikuwa akihubiri muda wake anavyopanga, tukienda darasani anavyofundisha. Kwa wote hao walinivuta. Lakini pamoja na hayo vile vile hata askofu mkuu huyu, askofu mkuu, mimi wakati namaliza darasa la form 6, yeye alikuwa mgeni rasmi. Lakini vile vile sio kwamba ni mara ya kwanza nilikuwa namuona. Alikuwa akipata likizo wakati anafundisha Zambia, alikuwa anapita pale Maua. Kwa nilikuwa naona wanavyotaniana. Kwa hiyo maisha yale yanakuvuta. Kwa sababu mimi nikiangalia kwenye jamii yangu ni tofauti, kwa sababu unaposema naenda upadri, yani ni kama zimepungua kichwani. Kwa hiyo mimi nilivyo hivyo nilizomewa sana wakati nasema naenda seminari. Na wengine walisema we wazo gani hilo unalolichagua hili? Hebu ondoa hilo wazo. Kwa wengi walishawishi nisiwe hivi. Lakini uzuri sasa niliposoma Maua, nilipoangalia ile jamii nikagundua kumbe kuna sehemu ambayo huwa hawazomei ila wanawapokea mapadri na hata waseminari tu wanawaheshimu. Kwa hiyo ilinipa moyo vile vile katika safari yangu hiyo. Na ndio maana nilikuwa na vituo vyangu nikiwa nyumbani, hata nikiwa likizo. Najua kwamba cha kwanza nyumbani, afu kwa katekisa wangu. Nikitoka kwa katekisa wangu ni parokiani. Lakini nikijua kwamba sehemu nyingine hizo najua tu ni kuzomea. Kwa mara nyingi wakati mwingine nilikuwa nabaki Maua, hata siende hata likizo. Kama nilivyoenda nilipoenda form 5, nimeenda mara moja likizo. Niliporudi sikuenda tena likizo mpaka nimaliza form 6. Kwa hiyo mamodo wangu hata wakapuchini hao, lakini kwa kule nyumbani hiyo paroko wangu alikuwa ni modo ambaye alinivuta sana. Isipokuwa sasa sikupenda sasa niende waliposema White Fathers nisifikiri kwamba ni wazungu tu. Kwa hiyo sikuweza kuthubutu kusema nijiunge na shirika lako, kwa sababu nasema ni White Fathers. Nimekuja kufahamu jina la misionari wa Afrika juzi tu baada ya kuanza huko sekondari, seminari ndogo.
Na wanajimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam kama ilivyo kawaida yao ni watu wa kusali, naamini wakiwa na kuombea na wakimwombea pia Baba mcha Mungu ili muweze kupokea utume huu vema na kuutekeleza kadiri ya mipango yake Mwenyezi Mungu. Labda una nini cha kuwaambia kuelekea kuwekwa kwenu wakfu?
Kitu cha kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu najua kwamba wito ni zawadi kutoka kwake, na hata mipango ya kututeua sisi wawili hatuwezi kusema ni binadamu, ila ni Mungu mwenyewe ameamua tuweze kuteuliwa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na vile vile tunaomba kwa wana Dar es Salaam waendelee kutuombea. Wanapotuombea tuweze kuishi wito huu Hatuwezi kutimiza majukumu yetu inavyotupasa kwa sifa na utukufu wa Mungu, ili tufanikiwe vizuri na tuweze kuwahudumia inavyopasa bila kuwakwaza wala bila kuwayumbisha. Na hasa tunapoangalia katika wimbi hili kubwa la imani nyingi, ni kipindi ambacho kinahitaji sana, Waingereza wanasema solidarity kati ya waumini na viongozi. Na kwa sababu hiyo waweze kupokea maelekezo, waweze kutii yale ambayo ni maelekezo ya kanisa na waweze kuyafuata ili wasianze kukengeuka na mara wako wapi na wapi, wanachanganya imani na wanavuruga kanisa. Kwa hiyo tunaomba watuombee na sisi tunawaombea ili tufanikiwe, kwa lengo twende mbinguni.
Basi kwa kuwa nami ni sehemu ya waamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kutokea pale parokia Mtakatifu Clara Mongo la Ndege, ninaamini wana Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na waamini wote kwa ujumla wake tumesikia mwito wa Baba na naamini tunaendelea kuliombea kanisa lote kwa ujumla wake. Kipindi hiki maalum kabisa ambacho kimeletwa kwako na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, kufikia hapa kinafika ukingoni. Nikukumbushe tu siku hii ya leo tumepata bahati ya kutembelea parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tumepata bahati pia ya kuzungumza na mgeni wetu katika fursa hii adhimu kabisa, Baba Askofu Mteule Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Baba Stefano Musomba. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki maalum, kwa niaba yake na kwa niaba ya timu nzima Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia kila lililo jema. Tumsifu Yesu Kristo.